Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Zaidi ya shilingi milioni 24 zimepatikana kupitia harambee iliyoandaliwa na kanisa la Moravian Usharika wa Kalembo mkoani Songwe. Lengo la harambee hiyo ni kufanikisha ujenzi wa kanisa hilo, ambapo mgeni rasmi akiwa ni Mneki Aden Mwakyonde aliyewakilishwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ileje Hassan Liamba.
Mgeni rasmi hapa alitakiwa awe, ambaye alialikwa, alitakiwa awe mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye anawakilisha mkoa wa Songwe, anaitwa Comrade Aden Joseph Mwakyonde. Kwa hiyo baada ya yeye kuwa amepata dharura, akawa ameniagiza mimi nije kumuwakilisha. Kwa hiyo niko hapa kwa niaba ya mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa au NEC ambaye anawakilisha mkoa wa Songwe, Comrade Joseph Aden Mwakyonde, na amesema nimfikishie salamu zake nyingi sana kwenu, anawapenda sana na anasema yuko pamoja nanyi katika hili jambo. Baba mchungaji amezungumza hapa, amesema hii sio harambee bali ni sadaka ya ujenzi. Kwa hiyo kwa niaba ya mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa anayewakilisha mkoa wa Songwe, Comrade Aden Mwakyonde, yeye amesema kwa kuanzia atatoa kiasi cha shilingi 500,000 taslim.
Pamoja na wadau wengine waliochangia kwenye harambee hiyo, mbunge wa jimbo la Ileje Godfrey Kasekenya amechangia shilingi milioni 7 ikijumuisha yeye pamoja na familia yao.
Kwa niaba ya familia ya mzee Kasekenya Msongwe ambao tumetumwa, wengine wako mbali, wakasema wachache mwende mkawakilishe. Tutawakilisha kitakachokuwepo hapa. Hicho kitakachokuwepo tutaambatanisha na orodha, kwa sababu tulikuta wanataja mmoja, wanataja mwingine. Sisi tulisema umoja ni nguvu, ni lazima tuunganishe pamoja nguvu, na nguvu hiyo ni kwa ajili ya Mungu tu, hakuna kitu kingine chochote. Sisi hatuna tunachomiliki, vyote vinamilikiwa na Mungu. Kwa hiyo vinatoka kwa Mungu, vinarudi kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho tunaweza tukasemea sisi. Chochote ambacho tutakachokuwa tumekitoa tunakiomba kifanye kazi kwa mujibu wa kama alivyosema mchungaji wetu hapa. Kipekee kanisa hili limetulea sana. Kanisa hili limetuweka hapa tulipo sasa hivi. Bila kanisa hili tusingekuwa hivi. Na kwa maana hiyo tunaomba muendelee kutuombea. Wowote ambao mnatoka mbali na mliopo hapa, tunaomba muendelee kutuombea tena na tena na tena na tena.
Sisi kama familia tulikubaliana tukasema, kama alivyosema mdogo wangu kwamba tuunganishe nguvu, tuchangie ujenzi wa kanisa, na tunajua ndo tunaanza, ni hatua za awali, tutaendelea sababu tumekuwepo na tutaendelea. Kwa hiyo tumejikusanya kusanya, wakati fulani kama wanavyosema kipindi kinakuwa kigumu, wakati fulani nasema bana, ni lazima twende, lazima twende. Kwa hiyo sisi kama wanafamilia ya Kasekenya Msongwe tunachangia leo hela taslimu milioni 7. Na naomba niwasilishe mbele yenu hizo 500,000 za mtawa, lakini hizo milioni 1 za hawa wawili kwenye simu, kama mtataka niwaingizie kwenye account ama tukatoe ili niweze kuwakabidhi, lakini ni hela ambazo ninazo ziko kwenye simu, kwa hiyo ni taslimu. Kwa hiyo naomba niwasilishe taslimu ya ndugu yetu mtawa na za familia la milioni 7 na 500,000.
Unaweza ukapata fedha ukatumia kwa matumizi mbalimbali, lakini mengine yasikumbukwe. Mengine yameandikwa kwenye Biblia kwa sababu yalifanyika madhabahuni kama haya. Naomba na ninyi sadaka yenu ikakumbukwe mbele za Mungu. Hamkutoa kwa sababu hamna mahali pa kupeleka pengine, mmetoa kwa sababu ni sadaka yenye moyo wa kupenda. Bwana Mungu awakumbuke.
Akawabariki sana kila mmoja katika eneo lake. Bwana Mungu ambariki. Wana Kalembo, niwashukuru kwa ajili ya kazi njema kuiandaa siku hii kubwa, lakini asante mchungaji kwa ajili ya kuwa na mtandao mpana, kuona kwamba kuna wengi ambao wanaweza kutushika mkono tukaungana nao. Safari ya miaka mingi ikafupishwa ikawa ya muda mfupi. Asante kwa ajili ya maono hayo, lakini asante baraza la wazee ushirika wa Kalembo kwa ajili ya kusimamia mipango hii vema hata kuifikisha mahali ilipo sasa. Asante kamati ambao mlisimamia uratibu na usimamizi kuhakikisha kwamba mnakusanya hiki kilichopatikana. Kakaangu Beni Mtafi, asante na kufahamu vizuri tu. Mungu akubariki. Nimeona kazi yako si muda mrefu, nafikiri ni wiki chache zilizopita tulikuwa pale Igoje na leo tumekutana hapa tena.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.